Iliyoko mbele yetu inasema kwamba hivi huenda pamoja, yaani upendo na utoaji. Hii ni moja ya mada ambazo zimeandaliwa na idara ya uwakili ya Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania. Kuna mambo ya kuzingatia tunapoendelea na tafakari hii. Moja ni kwamba mpango wa ukombozi wa mwanadamu umejengwa juu ya upendo, lakini pia msingi wa ufalme wa Mungu ni upendo. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16, maandiko yanasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Aya hii inatufundisha kwamba Mungu alipopenda alitoa. Je, wewe unatoa kwa vile unapenda au unatoa kwa vile unalazimika? Mungu alipenda akatoa. Nasi pia tunapaswa kumpenda Mungu na kutoa pia. Kuna mazingira ambayo watu wanatoa bila kupenda. Moja ni kwamba wanaweza kutoa kwa shinikizo fulani, lakini pia wanaweza kutoa ili kufikia lengo fulani, au wanaweza kutoa ili waweze kujulikana. Wanaweza kutoa ili kubarikiwa, na wanaweza kutoa kwa vile wameitwa mbele ya watu ili waweze kutamka dau fulani. Hili nalo ni shinikizo. Lakini kuna utoaji halisi. Kama unampenda Mungu, utamtolea si tu zaka na sadaka, bali maisha yako yote kwa ajili yake. Hutaishia tu kujiunga na kanisa lake, utafanya zaidi. Utatoa muda wako, talanta zako, nguvu zako, akili zako na maarifa yako ili kutimiza makusudi yake. Huu ndio utoaji halisi. Utoaji wa kweli ni wa kutoa maisha yote na vyote, naam, kwa gharama zote kwa Bwana. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 12 imeandikwa kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Aya hii inatuonyesha kwamba Wakristo katika nyakati zote wametoa zaidi sana kuliko zaka na sadaka. Zaka na sadaka ni vipimo vya chini mno katika somo pana la uwakili wa Kikristo. Tunapaswa pia kutafakari juu ya upendo. Upendo ni tabia ya Mungu. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Lakini pia upendo ni msingi wa kila tendo jema na la haki. Mtu akiwa na huu upendo ataudhihirisha upendo wake wa kweli kwa vitendo. Upendo ni kichocheo cha huduma zote zinazokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na mwenendo na mtindo wa maisha ya raia wa ufalme ujao ni tabia ya upendo. Lengo na kusudi la Mungu ni kwamba wale wanaompenda yeye wawe kama yeye katika tabia na mwenendo mtakatifu ambavyo jumla yake ni upendo. Kwa hiyo upendo ni kiini na sababu ya ukombozi, upendo usiopimika. Na kwa hakika upendo ni somo ambalo kamwe halitakoma. Ni mada ya kipekee kwa viumbe vyote katika malimwengu yote, upendo mkuu kwa wanadamu. Kutoa ni dhihirisho la upendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana imeandikwa, akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya ulimwengu. Kristo aliuvua uungu wake, akaacha enzi na utukufu na kuuvaa ubinadamu ili amfikie mwanadamu katika shimo refu mno la dhambi na mauti ya milele ili aweze kumwokoa. Huku ndiko kutoa kwa Mungu. Ukweli huu unatuonyesha kwamba wewe kama ulivyo ni wa thamani kuu ya ajabu isiyopimika, kwa maana umekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Lakini basi utoaji ni nini? Tunaweza kuona kwamba utoaji ni ufunuo wa milele wa upendo wa Mungu. Utoaji wa Mungu ulilenga kutuokoa kutoka katika mauti. Utoaji ni kipimo cha upendo wa kweli na tabia ya milele ya viumbe vya Mungu. Utoaji ni kanuni ya Mungu ya kupokea baraka, lakini pia ni kipimo cha Ukristo wetu. Na kwa hakika utoaji ni kanuni ya uhai na uzima. Tunaweza kuhitimisha somo hili kwa kusema kwamba Mungu alipopenda alitoa. Utakapompenda Mungu, hutarudisha tu zaka peke yake, bali pia utamtolea sadaka ya upendo na shukurani.
Na kwa hakika utafanya zaidi. Utatoa muda wako, talanta zako, nguvu zako, akili zako na maarifa yako ili kutimiza makusudi ya Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki sana unapofanya matengenezo katika utoaji wako. Mungu akubariki.